Kwanza nijitambulishe kwamba mimi ni Dr. Louis Shika Kid ambaye hapo mwaka jana tarehe 9 Novemba nilileta vurugu kwenye mass media kwamba sikuweza kulipia nyumba za Lugumi, na baadaye ikatokea vurugu pale kwamba niwekwe ndani kwa kwenda kuvuruga mnada. Nitamke kwamba sikwenda kuvuruga mnada, nilienda kununua nyumba. Hatukuelewa na jinsi ya malipo kuyafanya, jinsi gani tufanye malipo. Okay, hela ambazo hazikuwepo wakati ule ambazo nilitamka kwamba ziko nje ya nchi, sasa kiasi kidogo kimeshatua hapa Dar es Salaam. Niseme kwamba kabla mvua haijanyesha tone la kwanza limetua kupitia kiwanja cha Julius Nyerere na kampuni ya Kiwango Security Guard ikaunyanyua huo mzigo kupeleka Ecobank.
Labda unaweza kuambia Watanzania na watu wote kwa ujumla ambao wanakufuatilia Dr. Shika kwamba ukaelekeza kilichoingia ni kipi na kipi na kipi na kimepitia hatua gani hatua gani hatua gani ili waweze kuelewa zaidi.
Ya, ndio hicho ninachotaka kusema kwamba mzigo huu uliponyanyuliwa na Kiwango Security Guard kutoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ilikuwa upelekwe Ecobank PSPF Tower ambayo iko Sokoine Drive, lakini wakaupiga teke huu mzigo kwa kuamini kwamba mitaani sasa hivi kuna fedha nyingi feki. Kwa hiyo ukakaguliwa kwanza na BOT, Benki Kuu ya Tanzania, kabla hawajaupokea wao. Mzigo ulipelekwa moja kwa moja BOT, Benki Kuu ya Tanzania, ukachekiwa. Wamecheki wakaona dokumenti zote zinazotakiwa za kimataifa zipo na ziko sahihi, na wakakuta kuna matofali ya dhahabu na kuna fedha taslimu milioni 60 dola za Marekani. Baadaye ndio wakaruhusu huo mzigo upelekwe Ecobank, lakini makao makuu ya Ecobank nayo wakataka wajiridhishe kabla haujapelekwa kwenye hilo tawi la PSPF Tower la lililo Sokoine Drive. Kwa hiyo mzigo ukapelekwa Kinondoni kwenye makao makuu ya Ecobank, wakajiridhishe nao kwanza kwamba kilichothibitishwa na Benki Kuu ni kweli. Aya, ukanyanyuliwa mzigo mpaka kule, wamecheki na wenyewe kule wakaridhika. Sasa ninachotakiwa tu ni kulipia masuala ya IMF dola 290. Nikishalipia hiyo basi naruhusiwa ku withdraw senti yangu nikalipe hayo madai ya nyumba za Lugumi, basi tuwe tumefunga kelele. Pili,
Unawaambiaje wale wote ambao walisema kwamba Dr. Shika alikuwa ni chizi, amerukwa na akili, sijui matatizo yake yamesababisha asijitambue na nini, unawaambiaje labda?
Nawaambia kwamba tutaelewana tu, twende kidogo kidogo, tutaelewana.
Natumai mmemsikiliza Dr. Louis Shika, amefunguka mengi kuhusiana na ujio wa pesa zake. Kitu kimoja tu ni kwamba baada ya kumaliza naye interview anatoka rasmi kwenda kulipia kile ambacho kinadaiwa ili aweze kudraw pesa zake na kuanza kuifanya mipango yake ya ununuzi wa nyumba na kuweka vitu vyake vyote sawa. Labda tu kitu cha mwisho Dr. Shika, unaweza kuambia Watanzania wote kwa ujumla chochote ambacho unatamani kuambia Watanzania?
Nawapendeni Watanzania, hicho cha kwanza. Cha pili, nakuleteeni ajira. Nitakaposajili kampuni hii ambayo nategemea kuingiza viwanda 30 mbali ya different services, mwisho wa siku nitakuwa nimeajiri Watanzania 20,000. Hiyo ni minimum. Nafikiri nitakuwa nimejitahidi kiasi cha kutosha kutoa ajira kwa Watanzania, nikitegemea na kampuni nyingine zitatoa ajira pia.